Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.
Jeshi la polisi mkoani Songwe linamshikilia chifu wa kabila la Wanyiha na wenzake 10 kwa tuhuma za kufanya shughuli za uganga bila kibali. Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe ACP Teopista Mallya amesema watuhumiwa hao walikamatwa Januari 9 mwaka huu katika mtaa wa Senya, tarafa ya Vwawa mkoani humu, wakati jeshi hilo likifanya doria. ACP Teopista ameelezea zaidi kuhusu tukio hilo.
OCCID ASP Kashai ambaye ni OCCID wa wilaya ya Mbozi alipata taarifa za kufanyika shughuli za uganga bila kibali katika eneo hilo. Aliondoka akiwa pamoja na askari wengine kwa ajili ya kwenda eneo hilo, na alipofika alikuta watu 11 zaidi ambao walikuwa wanafanya hiyo shughuli ya uganga. Kwa madai ya chief ambaye ni mtuhumiwa mmojawapo, huyo chifu anaitwa Mwene Nzunda na miaka 44 ambaye anaishi eneo la Nambala, anadai kwamba kuna mambo yanafanyika katika eneo hilo ambayo yeye anahisi ni mambo ya kishirikina. Kwa hiyo alikwenda kusafisha eneo hilo ili hayo mambo ya ushirikina yasiwepo. Basi OCCID alimkamata yeye pamoja na wenzake 10 kwa ajili ya mahojiano.
Aidha, ACP Teopista amesema upelelezi kuhusu watuhumiwa hao unaendelea, huku wakiwataka wananchi kutoa ushirikiano katika kuripoti vitendo hivyo na kwamba jeshi la polisi limepiga marufuku vitendo vyote vya kamchape na lambalamba mkoani humu.
Sisi tunaendelea na uchunguzi wa tuhuma hizi, tukibaini kwamba walikuwa wanafanya shughuli za lambalamba tofauti na wanavyoeleza, upelelezi ukikamilika tutawafikisha mahakamani. Lakini pia mtu hawezi akakusanya watu akawa anafanya shughuli kama hizi bila uongozi wa eneo husika kuwa na taarifa, kwa sababu uongozi wa eneo la kijiji pale, mtendaji wa kata pale anasema hakuwa na taarifa ya hicho kilichokuwa kinaendelea katika eneo hili. Lakini sisi tunasema ni marufuku mtu yeyote kufanya hizi shughuli za lambalamba au kamchape au kufanya shughuli za uganga bila kuwa na kibali, kwa sababu zinaleta chuki na uchochezi kwenye maeneo ambayo wanafanyia, kwa sababu na kudhalilisha wale ambao wao wanasema ni wachawi.
Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi ni Mwashiti Kilamilo Wakwetu Online TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.